Usinipite, usinipite, unapowazuru wengine, nami niguse, niguse tena Bwana, niguse tena, unapowazuru wengine, nami niguse. Baba, niguse, niguse tena Bwana, niguse tena. Mwambie Mungu niguse siku ya leo. Mwambie Mungu niguse. Ni nani kama wewe? Niguse, niguse tena Bwana. Naomba niguse Yesu. Niguse tena. Unapowazuru wengine, nami daima niguse, niguse.
Mwambie Mungu akuguse. Mwambie Mungu aguse maisha yako. Haijalishi ni mambo gani, lakini mlilie Mungu. Ukimwambia niguse, ai.
Daima niguse, niguse tena Bwana, niguse tena, unapozuru wengine, nami daima niguse, niguse. Gusa moyo wangu Yesu, gusa moyo wangu Yesu, maisha yangu Yesu, maisha yangu Yesu, watu wako Yesu, gusa kila mmoja. Ah. Daima niguse tena Bwana, niguse tena, unapowazuru wengine, nami daima niguse, niguse tena Bwana, niguse tena, unapowazuru wengine, nami daima niguse, niguse Baba yo, niguse tena, Yesu niguse, wazuru wengine, daima niguse, Yesu wangu.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu na hakuna kufananishwa na wewe. Tunakushukuru, tunakuinua, maana umezidi kuwa Mungu wetu kwa kila hali. Baba, tumezidi kukuona, umezidi kutupigania Jehova, tunasema ni asante. Mfalme wa ajabu, mpanzi amesimama. Baba, kamtumie tu kama mfereji. Yesu, kamtumie tu kama chombo. Yeyote ambaye anaenda kusikia hili neno Bwana, wacha akabarikiwe na akaweze kuinuliwa kupitia kwa hili neno Bwana. Yeyote ambaye ameingia hapa akiwa mdhaifu Bwana Yesu, wacha apate kutoka na ushuhuda ya uponyaji. Asante Jehova, maana unaenda kumnyang'anya iliyo yake, ukamjaza na Roho yako Mtakatifu. Asante Mungu wangu, maana unaenda kutenda. Ni kwa Yesu nimeomba na hata kushukuru.
Amen. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Mpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. It's another great day and a wonderful day, the day the Lord has made. We ought to be glad and joyful in the day. Bwana apewe sifa. This is a beautiful day that God has graciously granted us the opportunity to gather here today to worship Him in spirit. And I want to thank, let's appreciate Our praise and worship team for the good work that they have done. Let's applaud them, give them a round of applause. And ili ya kwamba next time they can do much better than that. So the week was a national weekday for our youths that we call the Youth Week, and where the sermon was given from the text of Ephesians chapter 6 from verse 10. And we had said that the youths, they were to start, many churches started the Youth Week on Monday, and they were to come to a close by yesterday, Saturday. But unfortunately or fortunately enough, we agreed as Mtwapa that we come on Friday and Saturday, then we finish it up today. It was quite unfortunate that on Friday only a few came. We were only 4 of us here. And yesterday, the Saturday, the number grew to 6. We were blessed to have a young lady who promised to be here, but I've not seen her here. Hajakuja. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nishukuru Sidi ambaye alikubali, kwa maana hakika saa hii Sidi hangekuwa yuko hapo, angekuwa anahudumu kwa kanisa lingine. But kama baba wa kiroho wa kanisa and being the chairman of the church, wajua kama mzazi unajua hali ya boma lako. Bwana Yesu asifiwe. Na niliangalia hali ya boma langu nikamwambia CD, unapoenda mwambie ofisi ya CD ya kwamba Mtwapa tutaifanyia sisi wenyewe, wasitume mgeni. Na mgeni hakuwa anatoka mbali, they were just to exchange within the center. Sahii CD wa Mkoroshoni ndio ako Shanzu na CD wa Shanzu ndio ako Mkoroshoni, so wangekuwa wamebadilishana tu just within, but because niliangalia hali ya kanisa nikamwambia hapana, wacha tutajifanyia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. So I don't know kama tungeleta mgeni kama mngekuja. Sasa kama mwenyeji ndio mlikosa kuja, I wish ningekubali mgeni aletwe, huenda mungeona haya mkakuja. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. So wacha Roho wa Mungu atusaidie yale ambayo mlikosa kupata jana na juzi muyapate leo. Bwana apewe sifa. Nataka nishukuru tena ndugu James. You did as I talked to you yesterday kwa English service. Amefundisha tena, wale ambao wamefika wamebarikiwa. Haleluya. So mafundisho yetu inatoka katika kitabu cha Ephesians, Waefeso mlango ni wa 6 kuanzia mstari wa 10. Waefeso, Ephesians Hapo niambie tu amen. Wengi hawajafika, hata mimi sijafika. Yes. Kama umefika hapo sema amen kubwa. Hallelujah. Allow me to read the word of God, which says, finally, be strong in the Lord and in his mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in heavenly realms. Therefore, put on the full armor of God, so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground. And after you have done everything to stand, stand firm then, with the belt of truth buckled round your waist, with the breastplate of righteousness in place, and with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. In addition to all this, take up the shield of faith, with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. And pray in the Spirit on all occasions with all kinds of prayers and requests. With this in mind, be alert and always keep on praying for all the saints. May God bless His word.
Amen.
May God bless His word. Father, in the mighty name of Jesus, I thank you for your word, Father. May the Spirit of the Lord take control, tawala na utukuke. Kwa Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ambacho tumesoma, the book of Ephesians, iliandikwa na Mtume Paulo. Anaandikia kanisa la Waefeso barua hili akiwahimiza ya kwamba wavae silaha za Mungu ambayo itawasaidia kusimama imara. Na kabla afike pale mstari wa 10, kuanzia mstari wa kwanza, Paulo anazungumza na watoto pamoja na wazazi wao. Baada ya kuzungumza na kuwahimiza vile watoto wanastahili kukaa pamoja na wazazi, anawaambia watoto ya kwamba waheshimu wazazi wao. Let all children to obey their parents in the Lord, and the parents to instruct their children according to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasonga pale mbele tena anazungumza na wajakazi, yani watumwa pamoja na mabwana zao. Anawaambia kwamba watumwa, mheshimu mabwana zenyu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena anaambia mabwana wale watumwa ya kwamba msiweke mzigo kubwa juu ya watumwa wenu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anapomaliza pale anaongea sasa, ndiye anakuja anasema finally, baada mkishafanya hayo yote, sasa be strong in the Lord. Praise be to God. Paulo anaambia kanisa la Waefeso ya kwamba wawe hodari katika Bwana. Bwana pewe sifa. Hakuambia kwamba muwe hodari katika masengenyo, muwe hodari katika vikundi, muwe hodari katika maneno, muwe hodari katika Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Kanisa Limekuwa hodari katika masengenyo, wameacha kuwa hodari katika Bwana, wameingia katika mambo zao, mambo ambayo inafurahisha nafsi zao, na ile inafurahisha inapendeza Mwenyezi Mungu, wametoka ndani. Kanisa limejaa na masengenyo, limejaa na mafitina. Hayo ndiyo Paul alikuwa anafundisha kanisa la Waefeso. Anawaambia, wapendwa, mtoke katika mambo ya kimwili, mambo ambayo haileti shangwe kwa Bwana, mambo ambayo hainui mwili wa Kristo. Mtoke katika hayo, mwe hodari katika Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So hapa Paul anazungumza kuhusu silaha. It's about the armor. What is an armor ambao Paul anazungumzia? It refers to a protective device or covering designed to deflect or absorb impacts from weapons directed at you. Praise be to God. Bwana pewe sifa. Na wakati Paulo anapeana huu mfano, anatumia kitu ambacho Waefeso waliona wanaijua. Anatumia mfano wa soja. A soldier who is dressed yani amejihami na silaha na vitu ambazo Paulo anazungumzia wanaona kwa huyo soja. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. So Paul alitumia lugha kwa kitu ambacho Waefeso walikuwa wanaiona na macho. Haleluya. So anaambia kwamba Paul anasema kwamba be strong in the Lord and in his mighty power. After being strong and mighty, put on full armors of God so that the devil's schemes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. So biblically, what is the armor of God ambayo Paulo alikuwa anaambia Waefeso wafanye? The biblical understanding, biblical the definition of the armor of God, it is they are the spiritual defense, the spiritual protectives, and the resource that God gives deception and spiritual adversity or spiritual attacks. Ni mambo ambayo Mungu anapeana kwa walioamini, yale wawe na uwezo ya kuwa na kinga kwa mambo ambayo inaweza wakuja tarusha kwao. Inapo be armored, they are fully armored with such devices ambazo itawasaidia kuzikinga mishale ambao wanawarushiwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Ndio maana Paul anazungumza, analeta mfano kwa kitu ambacho Waefeso wanaiona vizuri. Anasema ya kwamba sasa vaeni mkanda wa ukweli. Put on the belt of truth. Put on the belt of truth. What is this belt of truth that Paul was teaching the Ephesians church? Alikuwa anawaambia, anawahimiza ya kwamba munapoishi mukae katika ukweli, live in the truth. Paul uses the belt which represents integrity and anchoring your life in God's truth to defeat the lies of the enemy. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Vile Yesu anazungumza katika kitabu cha John chapter 8 31 to 32. Yesu anasema, if you hold to my teachings, you are really my disciples, that you will know the truth and the truth will set you free. Yeah. Kama umeshika mafundisho yangu, ukishika mafundisho yangu, basi kweli nyinyi ni wafuasi wangu.
Na baada mkishashika mafundisho yangu, basi mtajua ukweli na ukweli itawaweka uhuru. Haleluya. So after knowing the truth, you need to live in that truth, in the way of truth. Praise be to God. Sio maisha ya udanganyifu, sio nakaa katika maisha ya ukweli. Bwana apewe sifa. Haleluya. That is called the belt of truth. Mkanda wa ukweli. Funga mkanda wa ukweli katika kiuno chako, ndiposa kama unaletewa mambo ambayo sio ukweli, unasimama kwa ukweli, unasema hii unayoletea dada, hii sio ukweli, hii sio njia, ninajua njia, njia ni hii. Haleluya! Usipokee mambo ambayo sio ukweli. Praise be to God. Lakini siku hizi kwa sababu huenda unafaidika, mwenzako, marafiki yako anakuletea mambo ya uchochezi na unafaidika kwake, sasa unakubali tu upokee. Haleluya. Wewe sio mfuasi wa Yesu, hujashika mafundisho ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vizuri, ukishika mafundisho yangu basi utajua ukweli, na ukishajua ukweli tembea kwa hiyo ukweli. Haleluya. Kaza mkanda, funga mshipi ya ukweli katika kiuno chako, ili madanganyiko inapokuja katika maisha yako utasimama na huo ukweli. Unamwambia ndugu yangu, dada yangu, haya maneno unayoniletea siyo ukweli, ukweli ni hii. And this is what I know. This is the truth I know. Don't feed me lies. Usinipitishe, usiniletee fitina, kwa sababu ninajua ukweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni yule ambaye mtu ambaye amefunga ukanda wa ukweli atakaa katika ukweli. He or she will always live in the truth. Hatakaa katika maisha ya udanganyifu, atasimama katika ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Silaha ya pili ambayo Paulo anazungumzia, anawaambia waumini ya kwamba put on the breastplate of righteousness. What did Paul mean? Paul anamaanisha nini anaposema? Yani, protect the heart by reminding believers of the moral purity and righteousness given to them through Christ. Maisha ya utakatifu inapatikana tu kupitia Yesu. Anasema the bracelet ni kitu ambacho ukiona the Roman soldier ni vitu ambazo zimefunika hapo, na ilikuwa ni ya chuma, wanaivaa inafunika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mfano Paulo alitumia akiwaambia, hii mkivaa itasaidia roho zenyu, itafunika hapa. Na sasa hiyo anaambia Wakristo waumini wavae hiyo, itawasaidia waishi maisha ya utakatifu. Bwana pewe sifa. As the proverb says, Proverbs 21 verse 21 21 anasema, Mfalme Suleiman anatumia, anasema, whoever pursues righteousness and love finds love and prosperity and honor. Hey, hallelujah. Wanaotafuta haki, wanaotafuta utakatifu na upendo watapata uzima. Haleluya. Kwa maana hawatachafua roho zao. Kwa maana Yesu atakapokuja, Yesu anaporudi, atachukua, atanyakua kanisa iliyo takatifu, ambao wamevaa mavazi ambayo haina madoa. Hey, haleluya. Waliovaa mavazi ya madoa Yesu ataweka kando. Ndio maana Biblia inasema atachagua kondoo, ataacha mbuzi. Hey, haleluya. Sasa wewe ujiangalie ndani ya nafsi yako, wewe ni mbuzi ama wewe ni kondoo? Mbuzi ni wale ambao wamevaa nguo ya madoadoa. Praise be to God. Lakini kondoo ni wale ambao wanasikia sauti ya mchungaji.
Na mchungaji wetu mkuu ni nani? Yesu Kristo. Ndio maana pale amesema ya kwamba ukisikia na ukishika neno langu, mafundisho langu, basi wewe ni mfuasi wangu halisi. Hey, haleluya. Sasa unapojiangalia, unapojitazama, are you a true disciple of Christ? Wewe ni mfuasi wa kweli wa Yesu Kristo na unashika mafundisho yake? Unashika mafundisho yake. Kwa nini uongo inapatikana katika maisha yako? Kwa nini masengenyo yanapatikana katika ulimi yako? Kwa nini uongo inapatikana katika maisha yako? Kama wewe ni mfuasi halisi wa Yesu Kristo, mbona maisha yako, mbona umevaa mavazi ya mbuzi? Vaa mavazi ya kondoo. Haleluya! Mavazi ambayo haina madoadoa. Hiyo ndio mavazi Yesu atakapokuja ataangalia. Ndio maana pale anasema Mfalme Sulemani anasema yule anayetafuta utakatifu atakuwa na maisha, atakuwa na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. So wapendwa, tuishi maisha ya utakatifu, ndiposa Yesu atakapokuja, hao ndio Yesu atawanyakua, atawachukua. Na ikiwa kama utalala ndani ya utakatifu, wewe ndio utakuwa wa kwanza kufufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Ukiwa umevaa silaha ya bracelet of righteousness, mpendwa, utakuwa na uzima. The Bible says, utafanikiwa, utakuwa na honor. You will be honored. Utakuwa na maisha ya heshima. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ukiishi maisha ya utakatifu utapata heshima, watu watakuheshimu. Lakini ukiishi maisha ambayo haina utakatifu, watu watakudharau. Hata wataanza kuuliza, unasema ni mwokovu? Kama huyu ndio mwokovu, basi hata mimi nitamtangulia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uokovu wako imewekwa dosari mpaka asiamini anasema kama huyu mzee ameokoka, kama watu hawa ndio wataingia mbinguni, basi mimi nitamtangulia. Haleluya. Kwa maana wokovu wako tayari imewekwa na dosari. Anapotazama maisha unaoishi, haionyeshi kwamba wewe ni mwokovu. Hey, hallelujah. Praise be to God. Hayo ndio maisha Paulo alikuwa anafundisha kanisa la Efeso. Na hata sasa ndiyo Mungu anatufundisha ya kwamba tuvae breastplate of righteousness ili tufanikiwe katika hali yetu ya kiroho na tupate heshima machoni pa watu. Hallelujah. When you live a righteous life, God will prosper you. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. If only you put on the armor of righteousness katika maisha yako. Hallelujah. Another armor ambayo Paulo anafundisha waumini wa Efeso, anawaambia sasa mkisha put on the bracelet of righteousness, take up the shoes of the gospel of peace and put it on. Hey, hallelujah. The shoes represent the readiness and the stability that comes from the understanding and sharing the good news of peace with God. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wewe tangu upokee wokovu, hata mahali unakaa, wangapi umewahubiria habari njema ya Yesu? Wangapi umewahubiria? How many have you spoken to them the gospel of Christ?
Nyinyi vijana wangapi mmewahubiria, mmemwambia mimi nimeokoka? I was pleased na huyu kijana amesema yeye ni he saved, anapenda Kristo. Na nyinyi je, mahali mama popote mnapoenda, do you announce that? Mnawaambia kwamba mimi nimeokoka? How do they know? How do they distinguish you among the many? Una utofauti gani kati ya wengi? Una utofauti gani watu watajua ya kwamba wewe ni mwokovu? Umetangaza habari njema ya Yesu Kristo. Kama hujatangaza, inamaanisha haujavaa silaha ya kiatu. Haujavaa hiyo kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise be to God. Be ready anytime. Put on the shoes. Preach the peace. Preach the gospel of peace. The gospel of Christ. Let people know that you are saved. Tangaza wokovu wako. Tangaza mahali popote unapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Na utaitangazaje? Na tabia yako, vile unavyonena, watu watasema hakika huyu ndugu ameokoka. Utajulikana kwa usemi wako, kwa mwenendo zako, utatangaza ya kwamba umeokoka. Wanaposikia jinsi unavyonena, wanasema hakika huyu dada ameokoka, huyu mama ameokoka, huyu kijana ameokoka, huyu mzee ameokoka, kwa usemi wako na mwenendo zako. Haleluya! Tangaza habari njema Yesu Kristo katika mtaa unaoishi, pale unaofanya kazi, pale unaofanya biashara, kule shuleni, mahali unasoma, tangaza habari njema, amani ya Yesu Kristo. Haleluya. In Philippians chapter 4, 6 to 7, the Bible says, Paulo anazungumza tena na kanisa la Wafilipi. Anawaambia, don't be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition into thanksgiving, present your request to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your mind in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Usisumbuke na chochote, usisumbuke na chochote, kwa maana Mungu Yesu ataachilia malaika wake watakuongoza. Ukitangaza amani ya Kristo, the peace of God will transcend all understanding. His spirit will guard your heart. Italinda moyo wako. At any time when you want to go astray, the Spirit of God tells you, no, dada, hii njia umeshika sio njia sawa. And always in your life, the first voice is God's voice. Listen to the first voice. When that first voice speaks unto you, listen to that voice. It's the voice of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Silaha kingine ni helmet of salvation. Kwa maana wale jeshi la Warumi walivaa kofia na hiyo helmet. Hata mnaona watu wa bodaboda wanavaa helmet. Kwa nini wanavaa helmet? In case akianguka ama kitu irushwe ipige kichwa, ile itakuwa imeprotect kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo alitumia mfano wa helmet ya kwamba wakivaa the helmet of salvation, the salvation inatusaidia kulinda our mind. Bwana Yesu asifiwe. Your mind and your thoughts. Ile wokovu ndio itailinda.
Bwana Yesu asifiwe. Vaa wokovu wako, vaa kofia ya wokovu, ili ya kwamba wakati you want to astray, shetani amekuja na majaribu yake na uko ndani ya wokovu, itakusaidia kutambua, ah, no, hii ni shetani, majaribu yanakuja na unajua jinsi ambavyo utakumbana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Itawezekana kama uko ndani ya wokovu. Praise be to God. Bwana atukuzwe. Haleluya. So anasema ya kwamba Paulo anaambia vaeni kofia ya wokovu. And this one, the helmet of salvation, it protects the mind and thoughts, guarding the assurance of your salvation. The book of Ephesians chapter 2, it says, Waefeso 2:8 mpaka 9 inasema, for it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves, it is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Sio kwa matendo. It is just by grace. Ni kwa neema tu tumeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema tu umekombolewa. Ni kwa neema tu ulipata wokovu. You didn't deserve it. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema wakati Jesus came for his people, alikuja kwa walio wake na wake waliomkataa, basi hiyo neema it was extended to the Gentile nation, kwa wale ambao hawakufaa, hiyo neema iliwekwa, ilienda kwao, na the Gentile received. Walipopokea Yesu, hiyo neema ilishuka kwao. Bwana apewe sifa. Na walio wake bado wamemkataa mpaka wa leo. Haleluya. Jamii ambayo Yesu alitumwa kwao, the Jews, bado mpaka wa leo wamemkataa. And the Bible says at the end time, mwisho wa kila jambo, mwisho wa kila kitu, walio wake watamtambua, na watamtambua na nini? Watamtambua na makovu ya mkono wake. Haleluya. Wakitazama makovu mkono, wanaona alama, wakasema, atasema hakika hakika alikuwa wetu, tulimkataa. By that time is when they will turn to receive him. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Bwana atukuzwe. So wapendwa, tuvae helmet ya wokovu ili ya kwamba na mtu asijipige kifua that you deserve it. You didn't deserve it. Just by grace of God. It is a gift. We have been gifted. It was not for us, but by that grace, because those who belonged walikataa. Sasa hiyo neema ikaletwa kwetu. Kwa tukisema kwamba we deserve, we didn't deserve it. Mpendwa, we didn't deserve it. It's just by the grace of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. The second arm of the Lord is, anasema chukueni the sword of the Spirit, mukae nayo. This is the only offensive weapon ambayo Paulo alitumia kuillustrate ya kwamba in our spiritual defense it can be protected. And the Bible says in Hebrews chapter 4, it says the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitudes of heart. Bwana Yesu asifiwe. So neno la Mungu ni kama upanga, inaokata viwili. Bwana Yesu asifiwe. Ikienda hivi inaukata, inanikata. That's the meaning. It doesn't spare even the pastors. That word of God ni kama upanga unaokata Ikiingia ikipenya inakata, na ikirudi huku inanikata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo alitumia mfano huo kwa sababu wale Waefeso walijua kisu ambayo yule msoja wanabeba. So anawatumia, anawaambia mkiwa na silaha na neno la Mungu, mkijihami na neno la Mungu, litapenya, litakata kiwili kiwili, inakata inakata huku na kule. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana the word of God ndio Yesu alitumia kushinda shetani. Hallelujah. Jesus defeated the temptation of the devil by the word. Alisema, "It is written. It is written. No man shall live by bread alone, but by every word that cometh from the mouth of God." Hallelujah. Mwanamume ama mwanamke hataishi kwa mkate peke yake. Haleluya. Tunaishi kwa neno la Mungu. Praise be to God. It's the word of God that keeps us alive. It's the word of God that ignites the spirit in us. Sio mkate, lakini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati shetani akamwambia, "Hey, wewe ni mwana wa Mungu, ninapokuona una njaa, si ubadilisha haya mawe, badilisha haya mawe. Umefunga siku 40, naona uko na njaa sana, badilisha haya mawe iwe mkate na ukule ushibe." Yesu akamwangalia, akamwangalia, sasa nilikuweko tangu mwanzo. In the beginning I was there. Even before Satan was there, I was there. Hallelujah. If I was there, you are telling I was there before you. It is written. It is written. It is written. So, ukiwa umejihami Mungu, basi itakuwa ni rahisi kwako kushinda kila majaribu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tuwe na neno la Mungu katika vinywa vyetu. Hii neno la Mungu utakuwa nao namna gani? Praise be to God. It's by studying the word of God. By reading the word of God. Hallelujah. Sasa hii nikiuliza wangapi wana Biblia? Nikikuuliza sasa hii, nani alibeba Biblia yake amekuja nayo? Wangapi wana Biblia hapa? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama uko na hiyo Biblia, hebu inua Biblia yako nione. Nataka nione wale ambao wako na Biblia. Ehe. Asante. Thank you. God bless you. Mpaka mtoto wangu amebeba. God bless you so much. Sasa, how will you defeat the devil? You don't have that Bible. Hausomi. Huenda kama iko kwa kabati. Haisomi. Utaishinda namna gani? Eh? Ati iko kwa simu. Do you people know that hizi Bible za simu kuna verses ambazo ziko? Mnajua kweli? Yes, kuna verses ambazo ziko. Praise be to God. Hallelujah. Sasa musome neno la Mungu lijae ndani yenu, likae katika vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. That is the sword ambayo itakusaidia kushinda mwovu shetani. Wanapokuja na ujue ya kwamba shetani hautamuona na macho. Yule rafiki yako ndio shetani, yule jamaa yako ndio shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaingia ndani ya mtu. Praise be to God. So huyo rafiki yako, yule jamaa yako ambaye anakuja katika mwili, amevaa mwili, yaani shetani anachukua mwili wake anavaa, alafu anakuja kwako. So anapokuja umshinde na neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Bwana atukuzwe. Ninapomaliza the sixth armor ambayo ye Paulo anatumia, anasema baada ya haya yote tumia shield of faith. Shield of faith. Shield ni ngao. Ngao inasaidia kuzuia kama adui amerusha mshale, unaweka ngao inakukinga. Sasa ile mshale haikufikii. Haleluya. And that ngao ni imani. Haleluya. Imani. Bwana apewe sifa. Imani. Hey, haleluya. Sema imani. Ishi kwa imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani itakusaidia kushinda majaribu, kila aina majaribu inayokuja katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Praise be to God. Tunaona vijana watatu, Meshach, Shadrach na Abednego. Mfalme Nebukadneza amesema ya kwamba lazima waabudu sanamu ambayo aliinua. But because they had a stubborn faith, wakamwambia mfalme, nataka ujue, tunataka ujue, hata kama huyu Mungu wetu hatatuokoa, ujue ya kwamba we will not bow. We will not bow to the idol that you have erected. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. That is the faith that every believer should possess. Bwana atukuzwe. Mfalme akaghadhabika, akasema hao vijana wanasema nini? Akatoa amri, kiwango cha moto iongezwe. Akaambia wale, ongezeni kiwango cha moto mara 7. But the three gentlemen stay put. Wakasema hata uongeze, ujue ya kwamba we will not bow. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Imani yao iliwaokoa. Hii haleluya. Imani yao iliwaokoa. Wakachukuliwa wakatupwa kwa tanuru. Sasa Nebukadneza anangoja aone jamaa wamechomeka. Na Roho wa Mungu akamsukuma, hebu chungulia. Akatuma watu wakaenda wachungulia kama wamechomeka. Mlinzi akarudi akamwambia, mfalme, si tuliweka watu watatu kwa moto? Tuliweka watu watatu. Mbona naona watu wanne? Mtu wa nne ametoka wapi? Haleluya. Kwa majaribu yako, kama umo kwa imani, mtu wa nne atatokea. Haleluya. Mtu wa nne atatokea katika majaribu yako, katika shida zako, mtu wa nne atatokea, na huyo ni Roho wa Mungu. Mungu atashuka katika majaribu yako ikiwa una imani. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu akiwa katika hali ya kuhubiri, kitabu cha Mathayo 4, katika hali yake ya kuhubiri, kahubiri, kahubiri, ghafla akasikia nguvu zake zimeisha, nguvu zake zimeisha. Akauliza, nani aliyeniguza? Wakina Petro ambaye alikuwa kimbele mbele akamwambia, Bwana, hapa vile tulivyo hapo unauliza nani amekuguza? Si hapa mtu wote, yeye alaikia watu. Utauliza nani amekuguza? No, mtu amenigusa. Haleluya. Mtu amenigusa. Nani amenigusa? Yesu aliuliza, si ati ya kwamba hakujua, alijua ni nani amemgusa. Bwana Yesu asifiwe. But because he wanted to confirm the faith of the bleeding woman, yule mama akasema, ni mimi ndio niliyekuguza Bwana. Akamwambia, imani yako imekupona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha imani yako ikupone siku ya leo. Wacha imani yako ikupone siku ya leo. Kila ambacho ulikuwa unataka Imani, tuishi kwa imani. The shield of faith. The shield of faith. James anasema in the same way, James chapter 2 verse 17, in the same way, faith by itself, it is not accompanied by actions. That is not accompanied by action is dead. Imani bila matendo imekufa. Haleluya. Na tumeona katika matendo ya kina Meshach, Shadraka na Abednego. Na tena tumeona kwa matendo ya yule mama ambaye alishikilia imani akatembea. Ni mama ambaye alikataliwa, mama ambayo alitorokwa na watu jamii yake, mama ambayo alipoteza mali yake yote akitafuta uponyaji. Na siku moja aliposikia kuna mtu anaitwa Yesu anapita, akachukua nafasi, akachukua imani yake, akatembea, akatembea, akapenya katikati ya watu, akamfikia Yesu, akaguza pindo lake Yesu. Alipoguza pindo la vazi la Yesu, hapo ndipo damu yake iliacha kuvuja. Hata wewe siku ya leo chukua imani kwa ile shida ambayo umepitia, haijalishi miaka ngapi, haijalishi miaka ngapi. Mpendwa, chukua tu imani ukatafute Yesu, ukaguze pindo la vazi la Yesu, na Yesu atakusaidia, shida zako zitaisha. Vaa the shield of faith. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Sasa unaweza kuuliza swali, how do we put on the armors of God? Nitavaaje hizi silaha? Mchungaji, umetufundisha hizi silaha tutazivaa namna gani? Tutavaaje hizi silaha? Paulo anasema katika Wathesalonike moja wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17 anasema ya kwamba haya yote inayotendeka, wapendwa, never cease to pray. Pray without ceasing. Tuombe bila kukoma. Haleluya. Maombi ndio nguzo. Praise be to God. Maombi ndio nguzo. Maombi, prayers is the fuel that ignites the power in us. It is prayer. Ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hata katika Biblia maombi ilifanya kazi gani? Maombi ilifanya siku moja Paulo na Sila wakiwa gerezani, kanisa lilisimama linaomba, na Biblia inasema wakati kanisa lilikuwa linaomba na Paulo na Sila wakiwa gerezani, katika hiyo hali wao wamebaki wakisifu tu Mungu, wanatukuza Mungu, wanamsifu kwa nyimbo, jinsi Mungu ni mkubwa, jinsi Mungu ni wa rehema, jinsi Mungu ni mwema. Hapo ndipo Mungu akaachilia nguvu zake zikashuka gerezani because of prayers. Hallelujah. Maombi inavunja hata milima. Maombi inavunja minyororo zote. Maombi inaleta suluhisho katika shida zetu. Hallelujah. Paulo anasema tuombe bila kukoma. Praise be to God. This is the time that the church has to stand up and start praying. Sio wakati wa kulala. Kanisa, wapendwa Mtwapa, ni wakati kuamka na kuomba, kwa maana kuna nguvu katika maombi, kuna upenyo katika maombi, kuna kufunguliwa katika maombi, kuna baraka kupitia maombi. Maombi, pray until something happens. Hey, hallelujah. Pray until something happens. When you pray until something happens, it means you never cease to pray. Pray continuously. Hata kama imechelewa, endelea kuomba. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama imechelewa. Kuchelewa sio kwamba umekataliwa. God bado anakutengeneza. Hallelujah. Anakuambia ndugu, haujaenda mbali.
Nenda mbali kwa maombi, nenda mbali kwa maombi. Go deeper, go deeper into praying. Ndio maana Mungu bado amechelewa, anakupa nafasi ya kuendelea na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. So haya yote, silaha zote ambazo Paulo anazungumzia, we will only possess the six armors of God by ceaseless prayer, reading the scriptures and aligning your lifestyle with God's will. Hey, Bwana apewe sifa. Hizi silaha zote tutaweza kuwa navyo ikiwa tumenyorosha maisha yetu, our lifestyle. Badilisha matendo yako, badilisha matendo yako iende sambamba na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni msebashi, wewe ni mtu wa masengenyo, acha masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ile masengenyo yako iwe neno la Mungu. Linapotoka litoke neno ambalo linabadilisha mioyo za wengine. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Tuache kiburi. Kiburi tuache. Tuache kujipiga kifua. Nisipofanya haitafanyika. Nani alikuambia? Kanisa lina Mungu. Kama huwezi fanya, Mungu atainua mwingine ambaye atafanya. Hey, hallelujah. Bwana asifiwe. Nani alisema you are the best or among the best? You are just the least among the least. Hallelujah. If you cannot do it, God will raise someone to do it better than you. Than you. Praise be to God. Unaposema nisipofanya haitafanyika, hiyo ni kujipiga kifua, ni kiburi. Ah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi maisha which is aligned to God's will. Tutembee katika mapenzi ya Bwana, tutende mapenzi ya Mungu, basi Mungu atatujalia, atatukirimia tuwe na hizi silaha zote saba. Bwana apewe sifa. Praise be to God. So kuanzia siku ya leo, vaa kofia ya wokovu, vaa kiatu cha kutembeza injili ya Yesu. Tembeza watu wajue kwamba umeokoka. Kule mtaani wako, pale unaoishi, pale unaofanya kazi, wacha watu wajue ya kwamba umeokoka. Haleluya. Kwa tabia, kwa usemi, kwa matendo yako, watu wajue, watambue. Utakuwa umevaa kiatu ya injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. So leo hii ninakuuliza mpendwa, katika silaha saba ambazo tumejifunza, ni ngapi umejivaa? How many have you? How many do you have? How many do you possess? Katikati ya hizo saba, kama kuna ile ambayo umepungukiwa, mwambie Yesu, na kuomba kwa rehema zako unirehemu Bwana, unikumbuke, unikumbuke Bwana, unikumbuke, nivae silaha zako zote saba, ili niweze kupata heshima, ili niweze kufaulu katika maisha yangu ya kiroho, niweze kufaulu katika maisha yangu ya kijamii, maisha yangu ya wokovu. Bwana, nipate kufanikiwa. Ni mangapi ambayo uko nayo? Ni mangapi? Kama hauna mpendwa, you are at the right place, at the right time to seek the presence of God. Mwambie Bwana, umenena pamoja nami, ninakuhitaji. Tusimame. Uwepo wako Bwana, uwe uwepo wako Bwana, uwepo
Uwepo wako. Nasema uwepo. Uwepo wako, uwepo. Daima uwepo. Nasema uwepo. Daima uwepo. Uwepo Bwana. Uwepo wako. Uwepo wako. Baba, uwepo. Inua tu sauti yako, mwambie Mungu uwepo. Daima uwepo. Uwepo wako. Nasema uwepo. Uwepo wako. Nasema Baba uwepo. Uwepo wako. Baba, Baba uwepo. Uwepo. Nasema Yesu uwepo wako. Tunahitaji. Daima Baba uwepo. Mungu uwepo. Nasema Yesu uwepo. Yesu tunahitaji. Baba Yesu uwepo. Uwepo wako. Nasema Yesu uwepo. Tunahitaji. Nasema uwepo.
Asante Yesu, asante Yesu, tunahitaji uwepo wako Bwana, uwepo wako ukiwa nasi Bwana, tuna usalama Bwana, wana ushindi Jehova. Oh, asante Bwana. Mpendwa, katika hiyo hali uko na nafasi kwenda mbele za Bwana, haujachelewa, kwa maana Yesu yuko tayari. Yesu yuko tayari. Ni wewe tu ndio tu chukua tu hatua ya imani, mwambie Bwana, nimepungukiwa na hii na ile, nimepungukiwa Jehova, naomba Bwana unirehemu, unikumbuke tena, unikumbuke Bwana, unikumbuke Jehova, unikumbuke Jehova, univishe silaha zako, univishe hizi silaha, niweze kuwa mshindi, niweze Hatujachelewa na Yesu atatupokea ikiwa tunamtafuta. Anasema tafuteni Bwana angali bado anapatikana. Umtafute Yesu akiwa bado anapatikana. Kama utamtafuta utampata. Wakati neema itakuwa imeisha, ndugu yangu, dada yangu, tafuta Yesu wakati bado neema iko. Wakati huu wa neema, tafuta Yesu, anapatikana, kwa sababu neema imeshuka. Neema kupata imeshuka, neema ya wokovu imeshuka, neema ya kubarikiwa imeshuka. Tafuta Yesu mpendwa, tafuta Kristo angali anapatikana, angali anapatikana, angali ungali bado uko hai, tafuta Kristo. Nahisi kuomba na mtu ambaye amekata tamaa. Unasema umechoka kungoja, umechoka kungoja, unakata tamaa. Nahisi kuomba na mtu kama huyu. Kuna jambo umetarajia muda mrefu, kuna kitu umetarajia muda mrefu, umekuwa ukiomba na haitendeki, mpaka umeishiwa, umekata tamaa, unasema haitafanyika. Leo hii ya kwamba Yesu yule aliyeponya yule mama aliyevuja damu miaka 12 bado yupo, hata sasa yupo. Chukua tu hatua ya imani, chukua hatua ya imani mpendwa, ukasonge ukaguze pindo la vazi la Yesu. Guza pindo la vazi la Yesu na machozi yako. Asante Yesu. Jamani, Yesu yupo, kweli Yesu yupo, tunatangaza kweli yupo, tumeona kazi. Jamani, jamani, Yesu yupo, kweli jamani, Yesu yupo. Wapendwa, Yesu yupo. Kwa maandiko tumeona kazi zake, kwa maisha yetu tumeona kazi ya Bwana. Yesu yupo, anatenda kazi yake. Yesu aliyetenda, aliyeponya vipofu, ndio Yesu yule yule wa jana na hata na leo, hajabadilika. Yesu yupo, anatenda kazi yake. Hata wewe ukitaka kuona kazi ya Yesu katika maisha yako, chukua hatua ya imani. Mwambie Bwana, nimechoka na hii maisha, nimechoka kukaa katika hii hali, nataka nione kazi yako ikitendeka katika maisha yako. Kuna mtu kama huyo? Kama kuna mtu kama huyo, achukue hatua ya imani, songe mbele, tuombe pamoja. Asante Jehova.
Nafasi bado iko. Kama kuna mtu kama huyo, chukua hatua, chukua hatua ya imani. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe unaponya, ni wewe. Yesu unaponya. Oh, ni wewe wakomboa, ni wewe, ni wewe Yesu. Oh, asante Bwana unatenda. Oh, ni wewe wainua, ni wewe, ni wewe Yahweh. Ni wewe, ni wewe Bwana. Wewe ni Yahweh Jireh. Oh, ni wewe Jehova Nisi, ni wewe, ni wewe Bwana. Asante Jehova Nisi, asante Jehova Rafa. Oh, ni wewe Jehova Rafa, ni wewe, ni wewe Bwana. Asante Yesu. Ni wewe Jehova Shalom, ni wewe, ni wewe Bwana. Asante Yesu. Ni wewe Jehova Alfa, ni wewe, ni wewe Bwana. Asante Yesu. Ni wewe Omega, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Alfa Omega, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe tunakuinua, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Jehova Nisi, ni wewe Bwana. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wamesimama mbele yako watoto wako ambao Bwana unasema kabla kuzaliwa kwao Yesu uliwajua, yale wanayopitia Yesu unajua. Wamesonga karibu na kiti chako cha wokovu, karibu na kiti chako cha enzi Bwana. Wamechukua hatua ya imani, wamesonga kwako, wamekutafuta Bwana, wamekutafuta Yesu. Wacha ukaonekane katika maisha yao siku ya leo, wacha ukajibu maombi yao, wacha ukatende jinsi utatenda. Wewe ni Ilisimama. Shida zao siku ya leo inaisha mahali hapa. Shida zao Bwana inaisha mahali hapa. Wanaporudi Bwana, wao wamekombolewa. Wanaporudi Jehova, warudi kama wamefunguliwa. Kila shida katika maisha yao Yesu ondoa. Kama ni magonjwa ponya, kila ina shida ondoa. Baba, tunasema ni asante. Neema yako itembee pamoja nao, wape kibali kwa maana ni Bwana. Sifa na utukufu ikurudie wewe kwa yale ambayo umetenda katika maisha yao. Vinywa vyao vitangaze ushindi wako, vinywa vyao vitangaze uponyaji, vinywa vyao vitangaze jinsi ambao umetenda. Sifa na utukufu ikurudie. Kwa Yesu tumeomba na kuamini. Piga Yesu makofi mazuri. Wacha Bwana akutendee, Mungu akutendee, Bwana akutendee. Asante Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena mara nyingine. Umekuwa mwema, umenena pamoja nasi. Watoto wako wamepokea. Roho wa Bwana, fanya kazi yako ndani ya maisha yao, badilisha maisha yao, wainue kwa imani, wasimame katika msingi wa wokovu, wasitoke katika njia zako, watembee katika njia zako, watende mapenzi yako, ili ya kwamba Bwana ukatukuke ndani yao, ili ya kwamba ukawape heshima waliodharuliwa. Bwana, waondolee aibu, waondolee aibu, wape heshima, wape majina ya heshima mahali popote wanapoenda, waonekana kama watu ambao wanawadhamana. Tenda mema katika maisha yao, uongoze Jehova, tawala maisha yao, tukuka katika maisha yao, uonekane Bwana Yesu, uonekane Bwana, uonekane katika maisha yao popote Jehova, katika usemi Yesu ukaonekane, katika matendo yao Bwana ukaonekane, kwa maana wewe ni Mungu. Baba, tunasema ni asante, asante kwa neno lako, uinuliwe utukuze. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini,